Kile wanawake zangu atanisamee kidogo. Wewe umekutana na mwanaume pap, ushanielewa? Hujui future yake, hujui malengo yake kwako. Wewe unaenda kuibeba mimba ya nini? Ushanielewa? Na ndio maana siku hizi wakaweka uzazi wa mpango. Ukimwona mtu muelewe, weka kijiti chako miaka 3 unampima. Ukiona mwaka mmoja mama wa pili umeelewana naye, hata miaka 3 haifiki unachomoa kijiti unamzalia. Ushanielewa? Wewe unaenda kutoka na mume wa mtu.
Kutoka pale fulani za Dar es Salaam, my name is Stone Gold. Leo tuko na mama wawili, atatuelezea namna gani au wamama wanatoa mimba, wadada na athari zake, na ni kwa nini wanatoa mimba. Mambo vipi mawili?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Imepelekea wengi wa wanawake kwa kuogopa majukumu, hatujui kwa sababu gani, ila imekuwa wanatoa sana mimba, wengine wakiwa na umri mdogo. Wewe hilo unalizungumzia vipi kuhusiana na hilo?
Yaani kwa upande wangu yani, unajua huyu msichana anaitoa mimba sasa hivi, yani yeye anaangalia kwanza ili la mbele, aangalii kwanza lijalo. Ushanielewa? Kwa mfano umebeba mimba sasa hivi, ushanielewa? Umebeba mimba na changamoto nyingi zinafanyisha mpaka watu watoe mimba, kutokana zinasababishwa pia na wanaume. Ushanielewa? Wanaume ndo wanasababisha mpaka wanawake wanatoa mimba ovyo. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi hapa utabeba mimba vizuri, una future yote, lakini yule alokupa mimba ndo alokuwa anakupa wewe future. Ushanielewa? Leo mimba anakuja anaikataa. Ukija kuangalia hujui pa kuanzia wala pa kumalizikia. Sasa pale ndo anakuja maamuzi, yani maamuzi ambayo ni magumu, na hayo maamuzi yani kiufupi sio mazuri. Ushanielewa?
Ndio.
Yani kuna uzuri na ubaya. Yani kila kitu kizuri ujue kina ubaya wake uko mbele. Ushanielewa? Leo mimi kakataa mimba, nitaenda nitaitoa. Ushanielewa? Nikishaenda kuitoa, hasara naipata nani?
Ni wewe mwenyewe.
Mimi hapa eh? Kwa sababu mimi ndo nitakayekuja kuitwa mama. Ushanielewa? Mimi ndo naingia leba. Yeye anaweza akakamatia mwanamke yoyote akampa mimba na akaja kuitwa baba. Asipoitwa kwangu baba, kwa mtoto wangu mimi alomkataa. Lakini uko mbele ataenda ataitwa baba. Lakini mimi nitabaki kuwa mzazi, afu mimi nitabaki kuwa mama. Ushanielewa? Na asikwambie mtu bwana, mtoto mtamu. Huyu baba anayekataa mimba leo, yule mtoto akikua atajisifu huko kote na mtoto sehemu fulani na mtoto. Au hujawahi kusikia?
Aisha kusikia tayari.
Asikwambie mtu, mtoto mtamu. Mimba ndo zina changamoto. Wanakimbia majukumu wakati wa mimba. Lakini mtoto akishazaliwa wanasahau kama ile mimba waliikataa. Sasa ndio maana unaweza ukakuta kuna mzazi, yani mdada anakuwa jasiri, analea mimba yake kwa ugumu, anazaa, Mwenyezi Mungu anamfungulia nuru. Ushanielewa? Anafanya kazi yake, anaendelesha maisha yake, ndio unajikuta yule baba anajitokeza, ndio unakuja kumwambia kwamba huyu mtoto hakuhusu. Ushanielewa? Kutokana na nini uliniacha kati na yenyeka mwenyewe. Lakini hiyo inakuwa haisaidii, utakuwa hujafanya kitu. Kwa sababu kumbuka haya maisha. We mama unakuwa, mtoto anakuwa, maisha yanaendelea. Yule mtoto pia atakuwa na maisha yake baadaye. Sasa hivi uko na wewe, si mdogo unamiliki, unamng'ang'ania. Lakini yule mtoto atakuwa na maisha yake. Yaani hata baba kama kamkataa mtoto, una haki ya kumwambia baba yako fulani,
Sio kutoa mimba.
sio kutoa. Umenikatalia mimba leo, mtoto nimemzaa. Namwambia kabisa, anajua kuongea, anajua kuita baba, namuonyesha picha. Babako huyu hapa umemwona? Nitamuongopea tu kasafiri. Akirudi siku yoyote utamuona. Ili mradi mtoto unampa kuna hali fulani mtoto anakuaga nayo unajua. Kuliko kumwambia mtoto leo nitamuonyesha mtoto ana baba huyu. Ushanielewa? Yule mtoto anajua huyu ndo babake, baba baba. Siku mbili tatu yule baba mimi kaniacha, namuonyesha tena baba mwingine. Mtoto atakuwa na mababa ngapi? Mtoto baba ni huyu.
Mmoja.
Awe kamkataa, awe kamsusa. Lakini menzali mimba ya kwako wewe, huyu mtoto atatumia jina lako na atakapokuwa namuonyesha picha ya babake. Ushanielewa? Kwa hiyo mtoto ana majukumu kwamba nilienyeka mimi au alienyeka babake.
Na imekuwa wengi wakilaumu sana Wakisema kwamba watu wanatoa mimba kwa sababu nzima ni wanaume wenyewe ndio wanasababisha. Kwa hilo unaliweka wazi vipi?
Yaani hapo kuliweka wazi, yaani naweza nikasema yani labda turudi kwenye future kidogo. Kwa sababu unajua katika maisha wanawake pia sie pia ubongo wetu ndio maana tukaitwa akina Hawa. Hawa wapumbavu. Hawa hawana akili, wanawake zangu watanisamee kidogo. Wewe umekutana na mwanaume pap, ushanielewa? Hujui future yake, hujui malengo yake kwako. Wewe unaenda kuibeba mimba ya nini? Ushanielewa? Na ndio maana siku hizi wakaweka uzazi wa mpango. Ukimwona mtu muelewe, weka kijiti chako miaka 3 unampima. Ukiona mwaka mmoja mama wa pili umeelewana naye, hata miaka 3 haifiki unachomoa kijiti unamzalia. Ushanielewa? Wewe unaenda kutoka na mume wa mtu. Mume wa mtu ana familia ana watoto zaidi ya 6. Wewe ukambebe mimba, unataka kuniambia majukumu ya nyumbani kwake kayaacha au anayo? Anakuwa nayo eh? Kwa hiyo hata huduma kwako itayumba. Hawezi kuiacha familia yake alomuoa kwa ndoa, anajulikana kikeni, kiumeni, mnajulikana. Si unajua watu mkishaishi miaka mingi, maana mpaka mmezaa watoto 4 5. Ujue ni familia sio mke. Yaani ukishajiona umezaa watoto 4 5 kwa mwanaume wako, wewe ile ni familia yako sio mume wako. Ushanielewa? Wifi, yani dada zake weye sio wifi zako tena, watakuwa dada zako wewe. Wadogo zake yeye sio mashemeji zako tena, watakuwa
Wadogo zako.
wadogo zako. Sijui unaelewa?
Nimekuelewa.
Na ukiishi katika maisha hayo, we maisha kwako yatakuwa rahisi sana. Lakini sasa ukisema unaweka ubaguzi eti mume wangu labda nishazaa naye watoto 4, yani mume wangu anabaki kwa mume wangu, ndugu zake ndugu zake. Ah, hiyo inakuwa sio kweli. Yani wewe utaishi maisha magumu wewe mpaka utaona ndoa chungu.
Sasa leo nataka washauri wale wamama, wadada, watoto wa kike wote ambao wanatoa mimba. Mama wawili sasa, hebu washauri kitu gani ambacho wafanye?
Yaani mimi ninachopenda kutoa ushauri mmoja wapo. Kwanza kabisa mimi nilikuwa naomba dada zangu, wadogo zangu, watoto wangu, maana mimi pia nina binti unajua. Umeona? Cha kuwashauri wasikurupuke eti manzali kashatongozwa leo au ana mahusiano na mwanaume ndani ya miezi 2 3 tayari umemshikia mimba. Wanaume wengine wanawafuata wanawake kwa ajili ya starehe, asikwambie mtu. Akishauziwa na mke wake ndani, anaitafuta starehe yake ilipo, ushanielewa? Kwa hiyo anakuonyesha mahaba mazito kutokana mke wake kashamtenda nyumbani. Kwa hiyo yale mahaba anayokuonyesha wewe, wewe utaona kama utavimba bichwa, utaona mimi nimependwa kuliko mke wake. Lakini ajue changamoto za mke na mume ni za muda mfupi sana, sikuongopee mtu. Wewe utambebea mimba, lakini mapenzi kwa mke wake sio kwamba hana. Mke wake atakaporudisha mapenzi kwa mke wake, mwanaume atakaporudisha mapenzi kwa mke wake, wewe soko una. Ndo mnahangaika vilingeni sasa. Oh, mke mwenzangu mimi ananiloga, mke mwenzangu sijui nini.
Hivi wanawake ni kweli mnawaroga wanaume?
Jamani, mimi nikiongelea upande wa kulogana kwa sababu mimi sijawahi kwenda kwa mganga kuloga. Kwanza mimi sio mambo yangu, sio vitu vyangu. Yaani niende kwa mganga kabisa nimloge mwanaume analoga kwa maneno mazuri. Ushanielewa? Mwanaume analoga kwa maneno mazuri na kwa matendo yako. Ushanielewa? Matendo yako ndio yanamloga mwanaume, maneno yako, kauli yako ndio inamloga mwanaume, asikwambie mtu. Lakini kauli huna. Ushanielewa? Maneno matamu huna ndani. Leo uende kilingoni, kilingeni sijui mpaka nachapia, ukamwekea limbwata mwanaume. Wewe umejirekebisha? Limbwata linaendana na matendo. Limbwata linaendana na maneno. Limbwata linaendana na kauli nzuri ndani. Ushanielewa? Ukiwa na kauli nzuri, wewe mboni ndoa yako utaiona nzuri na utadumu miaka dahali.
Eh bana, asante sana. Hapa tulikuwa na mama wawili. Tumeona amezungumza vitu vingi kutokana na wamama wanatoa mimba na athari zake ameziweka wazi. Eh bana, endelea kutufollow ili kupata update zetu nyingi zaidi.